Na kimsingi ni kitendo cha aibu hata kwa wazazi. Mzazi mtu mzee unafanya mambo kama haya, yani umetenga kana kwamba watoto ni kitega uchumi chako, wakati ungeweza kwenda kulima shambani ukapata ng'ombe wengi zaidi kuliko kulazimisha watoto wadogo waolewe.
BMG PamojaDaima.
Jaribio la kumwozesha binti wa miaka 14 mkazi wa kijiji cha Mwawile wilaya Misungwi mkoani Mwanza limegonga mwamba baada ya taarifa za mpango huo kutibuliwa. Tayari wazazi wa binti huyo walikuwa wamepokea mahari ya ng'ombe 9 pamoja na fedha shilingi 100,000. Kisa hiki cha kusikitisha kilifichuliwa na mmoja wa wauguzi wa zahanati ya Mwawile wilayani Misungwi baada ya bwana harusi mtarajiwa kufika na binti huyo kituoni hapo ili kupima afya kabla ya taratibu za ndoa kuendelea.
Ili sasa waende wakafunge ndoa ya kimila wakaanze maisha. Kwa yule nesi aliyekuwa anatoa hiyo huduma aliona hilo tukio na aliligundua baada ya Agnesi kuwa analia. Kwa hiyo baada ya kumhoji, kukaa naye akamueleza. Kwa hiyo nesi alitoa ushirikiano, akatupa taarifa sisi, na kuanzia hapo ndo tukaanza kulifuatilia. Umri wa huyo baba ni miaka kati ya 38 40. Kwa hiyo ukilinganisha na umri wa Agnesi unamwona kabisa Agnesi ni mtoto. Na mpaka wanafika hapo ina maana kwamba walikuwa wameshaanza kutaka kuishi. Kwa hiyo sisi tumekatisha ndoto za yule baba kuishi na Agnesi. Lakini ushirikiano mkubwa tumeupata kutoka kwa Agnesi mwenyewe, kwa kutambua kwamba kitendo anachokifanyiwa sicho.
Na kwa kumchunguza na kwa kumhoji, kwa sababu nilishirikiana na mama mmoja ambaye ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii wa kitongoji hiki cha Ibondo, akathibitisha kwamba hapana, mimi sijatimiza miaka 10 na ngapi? Miaka 18. Mimi na miaka 14, lakini pia hata kitendo hichi ambacho nimefanyiwa hapa, yani mimi sijapenda, lakini nimefanyaje? Nimesukumwa tu, nimefusiwa niolewe. Kwa hiyo niseme kwamba tukio hili hapa ambalo limetokea hapa ni tukio ambalo sio la kiungwana, lakini pia ni unyanyasaji wa kijinsia. Niseme kwamba binti huyu hapa amefanyiwa ukatili ambao ni wa kila aina, kwa maana kwamba wamefanyiwa ukatili wa kijinsia, lakini ukatili wa kisaikolojia, wamemkatili kiuchumi pia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani binti huyu hapa amefanyaje, ameweza kuathirika.
Kufuatia taarifa hizo, vyombo vya usalama wilayani Misungwi vinawashikilia watu watano akiwemo Filipo Lutamula ambaye ni baba mzazi wa binti huyo.
Kimsingi ni vita ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu, ambayo tunapambana nayo ya mimba za utotoni, lakini pamoja na watoto kuolewa wakiwa bado wachanga. Tumekuwa tukipigana sana hii. Na huyu sio mara ya kwanza, ni mara ya pili tena inakuwa hivi. Lakini kimsingi ninachotaka kusema kwamba maelekezo hata ya mkuu wa mkoa wakati ule siku ya ukatili, wakati tunaazimisha mkoa wa Mwanza, alielekeza kwamba sasa hii itakuwa sasa ni vita kama ilivyokuwa tunapambana na majambazi wakati wa nyuma. Na nipende kusema kwamba hiki kitu hakikubaliki kwa namna yoyote ile. Na serikali imewekeza nguvu kwa ajili ya watoto wa kike kuhakikisha kwamba wanasoma, lakini wamekuwa wakikatishwa masomo yao kwa tamaa ya mali ya watu kutaka kujipatia vipato. Lakini sambamba na hapo, watu wanaona akiwa na mtoto wa kike ndio utajiri umefika, lakini kimsingi sio halali. Na nipende kusema kwamba wananchi wa Misungwi wajiepushe na hiki kitu. Yaani unaweza ukafanya kwa siri, lakini baadaye tutakupata tu. Na kukupata inakuwa aibu, lakini inakuwa ni tabu kwa familia pia. Kwa hiyo niendelee kusema hakuna sehemu yoyote atakayebaki au atakayejificha ambaye anaendelea kufanya mambo haya ya utovu wa nidhamu, lakini vile vile ya ukatili wa hali ya juu kwa watoto. Na kimsingi ni kitendo cha aibu hata kwa wazazi. Mzazi mtu mzee unafanya mambo kama haya, yani umetenga kana kwamba watoto ni kitega uchumi chako, wakati ungeweza kwenda kulima shambani ukapata ng'ombe wengi zaidi kuliko kulazimisha watoto wadogo waolewe wakiwa na umri mdogo. Nipende kusema kwamba sasa vyombo vya dola vichukue hatua, sitahiki. Na mimi nitashangaa sana naambiwa kesi iliyo wazi kama hii, naambiwa eti wameshindwa. Mimi nitawashangaa sana. Lakini ukiangalia kila kitu kipo. Na leo wenyewe tumejionea hapa. Na nilifanya makusudi kwamba wote tuje tuone, ili asiwepo mtu wa kusimuliwa.
Kwa kimsingi tuache hii dhana potofu ya kuwalazimisha watoto wadogo kuwa ndio mtaji wa familia. Hapana, tuache watoto wadogo wasome. Serikali inapoteza fedha nyingi ambazo inazitumia kwa ajili ya masomo bila malipo kwa wanafunzi, inatumia fedha hizi, lakini watoto wanakatishwa masomo yao. Kwa hiyo niendelee kusema hakuna sehemu ambayo atabaki, na ni lazima watii sheria, na kama hatatii sheria atakumbana na sheria. Hiki kitu naendelea kusema hakiwezekani katika wilaya ya Misungwi.
Katika kisa hiki, bwana harusi mtarajiwa aliyetajwa kwa jina la Buholo Lukuyege, mkazi wa kijiji cha Bushini wilaya ya Kwimba, anadaiwa kutokomea kusikojulikana na jitihada za kumsaka bado zinaendelea.
Kama mzazi ameridhia, sasa nafikiri huyo ni suspect number 1, kwa sababu anajua kabisa kwamba hiki kitu ni haramu, lakini ukakiendesha kwenye familia yako mpaka ukapokea na mahari na mtoto ambaye ni mdogo, haiwezekani. Kwa sababu sisi wazazi kwanza lazima tuchukie hiki kitendo, lakini kama sisi wazazi tutaacha hivi vitendo, hawa watoto tukao tunawaambia waoane hata kama muda haujafika, ni kinyume na utaratibu na sheria. Kwa lazima tuendelee kusimamia, wazazi wasimamie. Kwa mzazi wanakuwa na makosa namba moja kwenye shughuli kama hizi za mimba za utotoni, lakini pamoja na watoto wao kuwaozesha wakiwa bado umri wao, lakini sambamba na hapo wazazi watoto hawa bado wako kwenye umri wa masomo na wanakatishwa ndoto zao. Hiki kitu nimesema hakikubaliki. Yaani yoyote, mdau yoyote ambaye atajihusisha na hiki kitu hatutamwacha, uwe mzazi, uwe mtoto, umekimbia au utarudi tu. Jinai haifi.
Si waliponipigia simu nikasema wapokeeni tu wageni, sikufuatilia zaidi ya pale kwamba imekuwa kuwaje. Wenyewe si wamemwona kwamba huyu binti amekuwa mtu mzima. Nikakubali kwamba elewaneni.
Kisa hiki kimetokea wakati Tanzania ikiwa imeungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ikiwemo ndoa na mimba za utotoni, maadhimisho ambayo hufanyika kila mwaka kuanzia Novemba 25 hadi Disemba 10.
Na nitoe maelekezo kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Inapotokea kesi ya binti kupewa mimba, inapotokea kesi ya mtoto kubakwa au kulawitiwa, tusiwe na muhali na mtu yoyote. Na mimi nasema tushuke na nguvu zote katika hilo RPC. Tusipige hesabu ni nguvu gani itumike. Huyo mtu ashughulikiwe, hata ikibidi apotee.
Wanajamii wanasisitizwa kutonyamazia aina zote za ukatili wa kijinsia na wanashauriwa kutoa taarifa katika mamlaka mbalimbali ikiwemo ofisi za viongozi wa serikali za vijiji na mitaa.
Watanzania wote, ukatili haukubaliki na usinyamaziwe, ni kinyume cha sheria na ni kikwazo cha maendeleo.
Hii ni BMG TV.
BMG, PamojaDaima.